Kiswahili tuambie concerning election nini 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 nini, alafu mwingine huyu.
Nataka niwaeleze wale wanasiasa pengine wanaweza kuja na influence pengine ya kuleta kwa shule kwa minajili ya their interest. I just want to warn them. Being the president of this institution, I know the constitution allows a student to seek votes from themselves. Ule mwanafunzi ama ule mwanasiasa ataleta siasa kwa hii shule, we will deal with him or her perpendicularly.
Yeah, that is it.
Comrade Viva.
Viva.
Comrade Viva.
Viva.
We will not leave our own students suffer. Hiyo nataka niwaassure. We will not leave our own students suffer because of intimidation or threats from outside. Mimi nataka niwaambie, mimi nilipita kura bila mkono ya mwanasiasa. Ni hao wanafunzi ndio walinipa kura. Tafuta kura yako kwa hao wanafunzi, wao watakupatia kura uweze kuwaserve. Mtu atakayeshika mwanafunzi, and this one should go viral. Yule mwanafunzi atashikwa na mtu yoyote eti kumpiga, kumforce ampigie kura, we will deal with him. Sijui niongee lugha gani. We will deal with him perpendicularly.
Horizontally.
Kwa sababu kila mwaka ninaona watu wanazunguka hapa, wanazunguka hapa wakiumiza wanafunzi. So tafadhali mimi nataka niwaombe, huku nje tumekosa hata maji. Huku nje barabara ni mbaya. Huku nje bursaries zinauzwa. Huku nje tunatoa pesa ndio tupate hizo scholarship, hizo bursaries. Let them focus in their constituencies. Let them focus in the ward management. Hapa shule wacha waachie mainjinia ambao ni hao wanafunzi, wajue ni nani ni bora ataweza kuwawezesha wafike mahali penye wanaweza. And I've told you, being when the council will be dissolved, the constitution allows me as the executive, as the president of the institute, to act as the president. Wanafunzi wenzangu, mtu yoyote asikuguze na unyamaze. Wewe tuambie, kwa sababu hizo powers zenye comrade ako nayo, we will still submit to them, we will still pump knowledge to them, we will still educate those useless politicians who will come and interfere with the school program.
Hulka kama hizo zinakosesha usalama wa shule, kwa sababu ukiangalia new students, they are keeping on wondering what's not happening. Unajua mzazi au wanafunzi wamezoea kuona shule zingine zikiriot, na shule zikiriot zinakuwa na precautions mingi, kwa sababu mtu anafikiria ameregister exam ama yafaa register exam, na akifikiria mambo ya kuandamana inamkosesha amani, kwa sababu sasa hiyo akiandamana shule itafungwa, na ikifungwa wanaweza nyumbani term mbili ama hii term yote, warudi shule term nyingine. Sasa ukiona watu wenye watakuwa wana register exam watakuwa hawajafaidika, wale watu wana register exam hawatakuwa na faida. Alafu ukiangalia pia itakuwa imecause tension kwa society.
Na mimi nataka niwaombe, kuna wanafunzi wanne watano ambao pengine wengine wao si wanafunzi, utapata wanakuja na some allegation. Yes, we accept there are some issues we need to discuss, kwa sababu matters dealing with the constitution, it is not for individual, but we have few individuals whom maybe the rules, they've seen the rules penye, unajua wengi wao wamekuwa, jinsi nimewambia, wengi wao wamekuwa kwa hii constitution draft. So pengine ukiwa mmoja kwa watu 20 wale wame collective views, wewe ukiambia mtu ati mnaweka sheria ambayo mnajua mimi naenda kusimama. When you draft a constitution, it doesn't matter who you are, but what matters a lot is these people, or are these people who are going to be served using the same same constitution. So mimi nataka niwaombe, kwa sababu very soon I'm going to leave the school.
Ujumbe kwa aspirants ambao wanavie for seats za president and other seats, mimi nawaambia ya kwamba waangalie constitution vizuri, waelewe constitution inataka nini na pia hii kura inataka nini, na wafanye kampeni za amani wakizingatia kwamba baada ya campaign sisi wote ni wanafunzi, tutahitaji mwingine ili sisi jina la Kisiwa liende mbele. And for that reason I want just to tell all students kwamba for Kisiwa kwenda mbele, we as students at large, we just have to unite together so that we build good solidarity in this institution. Thank you.
Na ukiona ya kwamba enyewe katiba haiendani na wewe, soma, kwa sababu ukiangalia kitu ambacho kinasumbua kiti ya urais, katiba inaeleza kwamba yule ambaye yafaa kuwa amesimama yafaa kuwa anafanya diploma. Ukiangalia mwenzetu Ambaye analeta hizi shida yuko kwenye level ya certificate. Sisi kile kitu tunataka kumwambia ni kwamba arudi class asome, akifika ile kiwango ya diploma siku atafika, ama kama itamshinda awachane nayo, afanye certificate yake amalize, naenda akae nyumbani atafute UMCA huko, aongeze masomo yake akiwa huko. But.
Mi chenye naomba wanafunzi, acha tu focus kitu yenye ilituleta shule kama sisi. Like others, our parents have sold maybe shamba, wameuza hii mifugo yao yote, wameuza kila kitu chao, wanatuleta sisi shule. But sasa when you come to school, unataka kuanza vitu zenye hazikukuleta shule.
And what I can urge is that election will come and go. There is some people, hii election ya 2026 has raised eyebrows to some people because kuna watu wengine maybe ameona if constitution haimfavor, sasa anaona ni kama imemlalia. And I want to condemn some idlers outside there and those academic dwarfs that they are planning to riot in our school. Sisi tangia hii shule ianze, I come from within. Tangia hii shule ianze hatujawahi kuwa na riot kwa hii shule, and we will not allow anybody to ruin our school.